Mawe.
Okay, sawa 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 sawa. Aneli Janiola Tina Mpai akienda kupambana na bondia kutoka Bwaga Moyo Idi Salam Piale, Idi Salam, Idi Salam, Idi Salamu Pialari, Idi Salam Pialari, Pialari, Idi Salam Pialari, Idi Salam Pialari, Idi Salam Pialari mzee, Idi Salam Pialari mzee, Idi
Na ile siku ambayo tulikuwa tunaizungumzia muda mrefu, takriban mwezi mzima, Boxing Derby.
Pialari mzee, Idi Salam, Idi Salam Pialari mzee.
Ndio leo nipo na mkongwe hapa Rashid Matumla, lakini commentator bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, Jimmy Kabwe yuko hapa kwa ajili ya kuweka mambo yote sawa ili mtazamaji uweze kupata chakula kizuri cha ubongo kutoka kwa wakongwe.
Yes, Boss Jerry, Boss Jerry. Yes, anatupata kwa uzuri sana. Yes. Idi, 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 yeah. Yes, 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 yes.
Ndio maana tuko nao. Kama unavyoona, hilo ni pambano la utangulizi ambapo Haja Shomari yuko na Leila Omari Yazidu.
Yes, naamini kabisa mnanipata kwa uzuri kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Tunakuletea basi matangazo haya mubashara kabisa. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
Haja Shomari ndio yuko red corner, lakini pia Leila Omari ni blue corner, moja kati ya vijana wadogo kabisa ambao
Salam Pialari mzee. Yes, Idi Salam Pialari mzee.
wanataka kuonyesha vipaji vyao kwa Watanzania.
Feti, usisahau
Jimmy Kabwe.
Yes.
majina.
Nashukuru sana Gwamaka Francis kwa kunitambulisha vizuri sana. Sijui, sina uhakika, mtaamua wenyewe kama ni bora kweli Afrika Mashariki.
Yeah, na kati.
Lakini na furaha sana kuwepo hapa.
Yeah.
Boxing ni kati ya unafahamu ni michezo ambao mimi nafuatilia sana.
Nafahamu, yeah.
Tuko na legend hapa Rashid Matumla.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Tumekamilika kusema ukweli.
Tumekamilika.
Tunaishukuru sana Plus TV, DSTV kwa kutoa nafasi kama hii
Yeah. Yeah.
Watanzania na Afrika kwa ujumla kuangalia mapambano kama haya. Na pambano la kwanza kama tulivyoona kina dada, nafurahi. Wewe unaonaje?
Nimefurahi, lakini nakumbuka kwa mkongwe Rashid Matumla, sisi hakuna mtu ambaye ajui historia yake, kwa nini yupo hapa leo. Sasa kwako Jimmy Kabwe, watu wengi wanakuona wewe upo sana kwenye ngumi, lakini hujawahi kuwa mchezaji wa ngumi kwenye kiwango kile kikubwa. Kwa nini wewe ulikuwa unapenda boxing? Yaani sababu gani ambayo ilikufanya uingie boxing?
Kusema ukweli, kwa kifupi tu, sio kwamba sijacheza, ni kwamba ni mchezo ambao nimecheza nilipokuwa college, shule, high school na university.
College, yeah. Yeah.
Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, haikuwa vyuo vya hapa nchini, kwa hiyo ilikuwa mbali.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu ndugu zangu nyumbani kujua, hata wazazi walikuwa hawajui. Kwa hiyo ni mchezo ambao nimeanza kufuatilia na nilikuwa na interest tangu zamani. Hadi naingia form 1 ni mchezo ambao nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana.
Kuna story moja ulinipigia kwamba kitendo cha wewe kuingia kupenda boxing ni kwa sababu ulikuwa boarding. Sasa mazingira ya boarding yale ndio alikufanya wewe uanze kupenda boxing. Sasa utupe sababu, ilikuwaje?
Unajua enzi zetu boarding, alafu umetoka Tanzania umeenda nchi ya kigeni. Unapofika kule unakutana na utamaduni tofauti, tamaduni tofauti. Kwa hiyo boarding school kulikuwa hamna nafasi ya kuwa mtu ambaye ni dhaifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikagundua kwamba ukiwa dhaifu watu watakunyanyasa sana.
Ndio kwenye nyasa.
Jamaa za form 6, form 4 wanakupa viatu, wapigie rangi, mara wafulie nguo. Akasema haya mambo nitaepuka vipi? Lakini nikaja nikagundua kwamba ukiingia kwenye karate, judo, boxing, hawa jamaa wakusumbui. Kwa hiyo nikaingia tu kwamba kujilinda ili mi nimo pia. Kwa hiyo mtu akuingie ovyo ovyo. Alafu nikaanza kuupenda sasa ule mchezo, nikaanza kusoma mchezo, nikawa na makocha wazuri sana. Alafu nikaupenda tu sayansi, alafu ni mchezo ambao unatumia akili. Mimi kitu ambacho kinanisisimua akili na kutumia akili nakipenda sana.
Sawa sawa.
Nadhani shahidi hapa anaweza legend akatuambia huu ni mchezo wa akili, watu tofauti na watu wengi wanavyofikiria.
Sawa, mkongwe Rashid, watu wengi wanajua kwamba ndondi ni mchezo tu ambao mtu mtemi mtemi tu, akishakuwa mtemi mtaani basi anaenda moja kwa moja kwenye boxing.
Yeah.
Kwako hiyo ikoje? Unaiongeaje? Boxing ni mchezo wa aina gani?
Boxing ni mchezo mzuri sana kusema kweli, ni kama vile mpira unavyoona, kwa sababu ukishajifunza boxing na ukishajua Ukishajua mchezo wa boxing unachezwa vipi, basi unaona kama mpira tu.
Ndio.
Ni mchezo mzuri kusema kweli. Unaona kama mchezo mwingine au kama yaani sisi tusemaje? Yaani unauona mchezo mzuri sana boxing.
Yaani una enjoy kama kwenye football unavyozungumzia, unapiga chenga, unafanya nini. Kwa hivyo vitu vyote kwenye boxing napo vipo.
Vibaya sana. Kabisa. Kabisa. Unapoona kosa la mwenzako unamwangalia ulingoni, alafu unaona kosa, unasema da, kama ningekuwa mimi pale ningefanya hivi.
Kidogo kwako Matumla, kwa zamani nilikuwa nikishuhudia mimi wakati nipo mdogo, wakati wewe unapigana na mabondia wengi wa zamani, hakukuwa na ile style ya kuzuia sana kama mabondia wa sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini mabondia sasa hivi wengi sana Tanzania wanacheza ngumi za kudefense zaidi?
Unajua ngumi ndio ni defense. Lakini kwa sababu ni defense, kwa sababu unajua inategemea na technique na kocha na coach. Kwa mfano sisi tulifundishwa na Kinyogoli.
Ndio.
Kinyogoli anajua jinsi gani ya
Yes, mnasikia? Na mtazamaji wa Plus TV popote unapoendelea kutupata kwa uzuri kabisa kupitia kingamuzi cha DStv channel 294 hivi. Naamini kabisa umekaa, inawezekana ikawa ni sebuleni kwako ama popote pale ambapo unaendelea kutazama Plus TV kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Hii leo basi ni siku nzuri sana ambayo unatakiwa kupata burudani, na burudani ya leo hii ni burudani ya vitasa. Watu wanapeana vitasa hivi. Kwa hivyo hii leo kuna Dar es Salaam Boxing Derby, na leo basi bwana Mtanzania anakwenda kukutana na Mfilipino mmoja hivi. Hawa jamani wawili hapa Tanzania anakuwepo ni Idi ambaye yeye ni kijana kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, anakwenda kukutana na Mfilipino basi anajulikana kwa Anel Janiola Tinampai mwenye umri wa miaka 36 hivi, lakini Idi akiwa na umri wa miaka 27 tu anakwenda kukaa naye katika ulingo na kuonyeshana ubabe katika vitasa. Karibu sana wewe mtazamaji, unaendelea kutazama Plus TV tukupatie burudani kwa uzuri kabisa popote pale unapoendelea kutucheki kwa uzuri kabisa. Mimi nikwambie tu tunavyoanza hivi, nataka nimkaribishe mgeni wa kwanza ambaye nakwenda kuzungumza naye hapa, na kwa siku ya leo nitakuwa naye si mwingine ni Yahaya Pori. Yahaya Pori huyu ni katibu wa kamisheni ya kusimamia na kuratibu ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania, kwa kifupi wanajiita TPBRC, ndiyo ambaye nitakwenda kuzungumza naye hapa ili uweze kusikia kile ambacho tutazungumza mawili matatu. Mara baada ya hapa basi nitakuingiza uwanjani uweze ukaona ulingoni ni nani na nani anakwenda kuanza kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi katika pambano tunalosubiria ni Dar es Salaam Boxing Derby ambayo hii leo itakuwa ni Idi pamoja na Tinampai kutoka Ufilipino wakionyeshana ubabe katika ulingo pale. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji, habari ya kwako brother?
Nzuri kabisa. Habari za jioni.
Pole na majukumu kiongozi.
Asante sana.
Leo kuna mpambano mkali hapa ambao Watanzania na wote ambao wanatazama Plus TV kupitia DStv zaidi ya nchi 36 hivi wanatazama na wanajua Tanzania leo kimewaka usiku wa leo katika ukumbi huu basi wa Next Door Arena hapa Masaki jijini Dar es Salaam. Mimi naamini unajua kinachoendelea, lakini labda tuanzie hapa. Tunaona pambano wewe unasimamia ni katibu wa kamisheni ya kusimamia na kuratibu ngumi za kulipwa Tanzania. Kwanza unaonaje? Sasa hivi naona vyombo vingi vya habari vimekuwa vikirusha sana mapambano haya ya ngumi. Kwanza hili kwako unalichukuliaje tukianzia hapo?
Ni faraja kwa sababu mchezo wetu ulikuwa dormant kwa muda mrefu kwa maana ya avenues kama hizi, lakini sasa uko active. Tunaona Clouds Plus channel namba 294 inaonekana live mubashara, na kama ulivyosema zaidi ya nchi 30 duniani wanatazama mchezo huu.
94.
Hapo ni kwa kutumia visimbuzi tu, hatujazungumzia social media na platforms nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja, ni furaha, lakini pia ni wakati mwafaka kwa mchezo wetu kukua. Naam.
Na mpambano wa leo naamini unaufahamu. Tinampai anakwenda kukutana na mtoto kutoka Bagamoyo hapa Tanzania, anaenda kupigana. Huu mchezo kwanza unauangalia vipi? Sio kwa upendeleo, unaozungumza kama
Tuko nyumbani. Tuko nyumbani. Pialari amejiandaa vizuri kwa sababu mimi nakumbuka kama wiki tatu zilizopita Pialari alikuwa anafanya mazoezi magumu sana. Amerelax kwa sasa kwa ajili ya pambano hili, amejiandaa vya kutosha kiakili, kimwili, kiroho na kisaikolojia pia.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Pialari anakwenda kukamata, anaenda kumpiga mtu hapa KO.
KO huwa inakuja, hatuitengenezi. KO huwa inakuja. Lakini ninachoamini ni kwamba Pialari anakuja kumpiga mtu.
Labda tumalize mazungumzo yangu mimi na wewe sasa. Mchezo wa ndondi nchini Tanzania unauona wapi baada ya miaka miwili mitatu ijayo, mara baada ya kuona vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Plus TV kuchukua jukumu sasa la kuonyesha kwamba jamani, mkiacha burudani nyingine kuna burudani ya vitasa?
Yeah. Na uona kwanza parefu pakubwa. Pakubwa kwa sababu naamini miaka mitatu unayosema hiyo tutakuwa na mapambano makubwa ya kimataifa zaidi ya 8 kwa mwaka. Na hilo kwetu itakuwa jambo la faraja sana kwa sababu mwaka huu peke yake tumekuwa na mapambano makubwa ya kimataifa zaidi ya 6. Naam.
Haya, asante sana. Na labda Dar Boxing Derby ya leo hii, ukipata nafasi ya kuizungumzia kuanzia katika michezo ya awali mpaka tunamaliza hapa, unaweza ukisemaje?
Mimi nasubiri kuona kwa hamu mechi kwanza ya wanawake. Kuna buti mbili za wanawake. Stumai Muki anacheza dhidi ya Lulu Kayage, Leila Yazidu anacheza dhidi ya Hajat Shomari. Nasubiri kuona hizo kwa sababu nikiwa kama katibu, lakini personal interest yangu ni kuona wanawake wakishiriki mchezo wa ngumi za kulipwa. Na hiyo pia imesaidia kwa Tanzania, tuna refa wa kwanza wa kimataifa wa kike Pendo Njau. Kwa hiyo wanawake wakicheza mimi nafarijika, na leo nasubiri kwa hamu kuona mchezo huo. Lakini kuna pambano lingine kali sana la rafiki zangu Ramadhani Shauri ambaye atacheza na Salem Kalekwa. Nasubiri kuliona kwa hamu na mengine mengi.
Kwa nini hayo unayapenda? Unasema unasubiri kwa hamu. Kuna nini hapa nyuma ya pazia?
Historia ya mabondia hao. Naam.
Asante, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Haya.
Ambia watu watazame Clouds Nono Plus TV waone mchezo huu leo.
Asante sana bwana. Alikuwa ni Yahya Pori huyo hapa, anakwenda sasa kuchukua nafasi yake kuketi na kuona namna gani mchezo unakwenda. Na Yahya Pori kama nilivyokuambia awali ni katibu wa kamisheni ya kusimamia na kuratibu ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Yeye ndo alikuwa nikizungumza naye kabisa hapa awali, na ameelekea sasa katika mchezo huu. Nataka nikukumbushe tu mtazamaji wa Plus TV, naendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti ambaye yeye anazungumza nao hapa ndo anakwenda kushiriki katika kutazama nini ambacho kinaendelea katika ukumbi huu hapa ndani ya Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Boxing Derby kati ya Idi pamoja na Mfilipino Aneli Janiola Tinampay ambaye anakwenda kuzungumza na ambaye unakwenda kuangalia mchezo huu, lakini
Mawe.